Kuto kumuona Aishi Manula katika kile kikosi ambacho kimesafiri kwenda Misri, we haijakushtua? Maana nimeona amerejea siku juzi, amefanya mazoezi na nini, nikajua tayari. Moussa Camara imetangazwa kuwa na majeraha siku kadhaa zilizopita ama muda mrefu sasa, nikadhani pengine Aishi Manula atakuwepo. Kwako hili limejenga picha gani?
Kwanza nataka niwakumbushe kitu. Mnakumbuka kuna siku tupo kwenye kipindi niliwaambia Aishi Salum Manula ni golikipa namba 5 wa Simba?
Du.
Mnakumbukaga hichi kitu? Nilikiongea kwa sababu jinsi ambavyo wanamtreat. Kuna Musa Pimpin Kamara, golikipa chaguo la kwanza la Simba Sports Club.
Ndio.
Ali Salim Katoro, golikipa chaguo namba 2. Alafu kuna Hussein Abeli, golikipa chaguo namba 3.
Yes.
Alafu kuna siku humuone Hussein Abeli kwenye benchi, unamuona golikipa kutoka timu ya vijana.
Du.
Ni Feruzi eh?
Yes, kama Feruzi ameenda Kagera.
Ameenda Kagera.
Yes, unamuona golikipa kutoka timu ya vijana. Ina maana kuwa Aishi Salum Manula ni chaguo namba 5 la klabu ya Simba Sports Club. Kwenye mchezo dhidi ya Bigman, nani ameanza golini? Hussein Abeli. Unakuja kuona kwamba tayari Simba hawapo kwenye mawazo yao, hawamfikiri kabisa Aishi Salum Manula. Aishi mimi sijashtushwa kuachwa kwake, kwa sababu imeonyesha dhahiri shairi kwamba Simba hawana tena uhitaji na Aishi Salum Manula ndani ya kikosi chao.
Da.
Unajua kwamba siku zote AKUFUKUZAE AKUAMBII toka, lakini matendo yanakuwa yanajionyesha dhahiri shairi kwamba wewe tena sio mwenzao ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vinatokea, sisi huku nje hatuvijui. Labda baadaye mwenyewe Aishi atakapokuwa pembeni ya football anaweza kaja kuviongea hivi vitu vyote ambavyo vimetokea,